Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, risalatuna al-yawm, barua yetu ya leo itazungumza au ni mwendelezo wa qawaid albaiti almuslim, misingi ya nyumba ya Muislam, na itakuwa ni msingi wa saba biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leo katika msingi wa kuijenga nyumba ya Kiislamu ni swala zima la husnu tarbiyati alawlad, ni malezi mazuri ya watoto. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umehimiza na kutia mkazo katika suala la husni tarbiyati alawlad, kuwapa malezi mazuri watoto, wa tanshiatuhum nash'ata alislamiyya, na kuwajenga katika mjengo wa Kiislamu sahiha uliokuwa sahihi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu kwanza, wa ahlikum, na watu wenu na familia yenu, nara, na moto wa jahannam, waquduha an-nas wal hijara, kuni zake tu ni watu na mawe. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba tabda'u mas'uliyatu ar-rajuli wal mar'a tijaha auladihima mundhu lahdhati al-ula, kwamba masulia au majukumu yanaanza kwa upande wa mwanamme, yani mume na mke, pindi tu wanapopata watoto wao, tangu wanapofikiria katika swala zima la kujenga familia na nyumba ya Kiislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza, an yuhsina intiqaa wa ikhtiyari man sayakun aban au umman liatfalihima. Ndio maana mtu kwanza anakuwa anachagua nani ambaye ataweza kushirikiana naye katika maisha, akawa ni baba au akawa ni mama ya watoto wake. Kwa hivyo lazima jambo la mwanzo ni kuchagua mke aliyekuwa mwema, na vile vile akapata huyo mwanamke vile vile mwanamme aliyekuwa mwema. Jambo la kwanza hilo ni la kufikiria, ambalo litaweza baadaye kujenga familia nzuri yenye malezi mazuri. Ndugu zangu Waislamu, fayakun alwajib alayhima ta'lim alawlad. Jambo la kwanza ili watoto wao wajenge katika swala zima la ulezi wa Kiislamu ulikuwa mzuri ni suala la taalimu, suala la kuwafunza watoto adabu za Kiislamu, kuwafunza watoto akhlaq na mafundisho ya Kiislamu. Na isitoshe vile vile iwepo swala zima la taadibu, kuwapa adabu kwa njia ya mdomo, kuwapa adabu kwa njia ya kivitendo, au njia zote hizo mbili. Fa'ala kulli abin wa ummin an yabutha fi nufusi auladihima aqidatan at-tauhid, kila mmoja ahakikishe kwamba anaeneza na kusambaza katika nafsi za watoto wao aqida iliyokuwa ya kumpokesha Allah iliyokuwa sahihi kabisa, na vile vile kuwaingiza misingi ya Kiislamu tangu utotoni mwao, na vile vile Kuwazoesha katika masala ya ibada, hasa katika ibada ya sala na vile vile katika ibada ya funga na ibada nyinginezo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliamrisha mapema swala hili aliposema, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu bisalati, katika swala zima la kutekeleza ibada ya swala, wahum abnau 7 sinin, na hali ya kuwa wao ni watoto wenye miaka 7. Kwa hivyo umri huu ni umri ambao wa kuamrisha watoto watekeleze ibada ya sala. Wadhribuhum alaiha, na wapigeni ikiwa wataacha kipigo cha kawaida tu. Wahum abnau 10, ikiwa bado wapo wana miaka 10 tena na bado hawasali, basi washtueni kidogo. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watengeni wawe tofauti sehemu za malezi. Wanaume sehemu yao watengewe na wanawake sehemu yao watengewe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ni baadhi ya malezi aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuijenga hii nyumba ya Muislamu, jengo lilikuwa lenye misingi madhubuti ya iman na aqida na ibada sahih. Wallahu a'lamu wa ahkam.